Kijani. Switch.
Hey, yo, Vass, drop them bangers.
I like that.
Okay, so kama kawa ni time ya cha.
Kijani right now. Kijani.
Yes, so kama kawa kwenye cha kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha. 1 2 1 2 1 2 mshana, let's go.
Kijani. Huyo simpigi link.
Bado
Bado kidogo anakuja huyo kaka.
Kesha shika simu babu. So kama kawa kwenye cha kijani bana, leo tumepiga story na kutoka Tabata, mama yake na Prince Dully Sykes. So tumepiga naye mastori kibao na inabidi tuchane mastori kibao kuhusiana na Dully Sykes, au sio? So kwanza kabisa bi mkubwa, heshima yako, alafu natamani sana kujua Dully kipindi anakuwa alikuwa mtoto wa aina gani na ni kijana wako wangapi kati ya vijana wangapi ulionao?
Ni mtoto wangu wa kwanza. Karamu kama hizo, lakini hapa napenda muziki sana. Mimi nilikuwa napenda bendi za Kihindi, kwa hiyo nikienda naye nikirudi nakuta anaimba na yeye anachukua vikopokopo hivi anapiga anaimba, ndio kama hivyo.
Okay. Ni vitu gani alikuwa anapendelea katika ukuaji wake na alikuwa lazima umkute anavifanya?
Music tu ndo anapenda, anaimba imba na kupiga piga ngoma vikopo.
Katika utoto wake ni kitu gani unakikumbuka zaidi kutoka kwa Dully?
Alikuwa mtu kama mfano anapenda kuvaa vizuri, mtanashati, yani kama ukimnunulia nguo sehemu nyingine hataki, anataka labda mnunulie nguo Gomez, kwa kuna duka moja kubwa tu la mjini Gomez, nadhani hata mama wengine wanafahamu sehemu hii. Yani ndio ni hivyo tu, yani mtu wa misifa misifa, yani tangu mdogo, avae vizuri, apendeze, aonekane, afanye hivi basi, mnunulie nguo nzuri, mnunulie baskeli, sijui, yani vitu kama hivyo vya kitoto.
Okay. And ulishawahi kupokea kesi gani kubwa ya Dully Sykes kutoka kwa watoto wenzia au kwa majirani kipindi anakuwa na ilikuwaje?
Kwa kweli mimi nashukuru kwa sababu kazaliwa Indomanda, kakulia gerezani, lakini hakuwepo na mtoto ambaye amekuletewa kesi mbaya. Hicho ndio nashukuru mpaka leo.
Wengi tunajua kwamba Dully katoka kwenye familia ya muziki, lakini kwa mara ya kwanza Dully anawaambia wazazi kuhusiana na yeye kutaka kufanya muziki. Kwanza kama wazazi mlilipokeaje na ilikuwa rahisi kuweza kumruhusu kufanya muziki?
Mimi mmoja wapo nilikuwa sipendi aimbe, nilikuwa nataka asome. Hajaniambia mimi kama anataka kufanya muziki. Yeye mwenyewe tu nikasikia tu nyimbo yake, lakini hajaniambia kama anataka kufanya muziki, kwa sababu mimi nilikuwa namgomea na napenda asome tu sana.
Mama anakwambia alikuwa anapenda kijana wake asome. Hakutaka kabisa Dully aweze kufanya muziki. Lakini pia ni tabia gani ya Dully amekuwa nayo toka utotoni na mpaka leo bado hajaiacha, yuko nayo?
Tabia mimi najua ana upendo sana, mtu wa huruma sana, ana upendo sana na mtu wa huruma. Sasa ila kama mtu akimuudhi anakasirika na anakuwa na hasira kweli kweli, anakasirika, lakini mtu wa upendo.
Okay. Dully toka akiwa mtoto huwa akiwa hayupo kwenye mudi nzuri unaweza kumjua vipi?
Kwa sababu siwezi kujua, kwa sababu haendelezi vile kile kitu, atakuwa na pale pale amekasirika, na hapo hapo ni rahisi yeye mwenyewe kukurudia wewe ambaye uliomuona.
Okay. Kwa mtu asiyemjua Dully, sifa yake kubwa ni ipi?
Mkarimu sana, mkarimu sana, mkarimu mno, mkarimu mno, hana majivuno. Kwa mimi ninavyosema hivi sasa, siwezi kujua huko nje na zaidi ya watu wengi wanakuja kumfahamisha mwanao ana majivuno, ana nini. Sasa siwezi kujua, huwezi kusema kila kitu binadamu atakikubali.
Okay. Ni kitu gani mama kilichowahi kukuumiza zaidi kutoka kwa Dully toka ameingia kwenye game ya muziki?
Hakuna, hakuna kwa kweli.
Sawa. Lakini mama, tunatamani kujua una kitu gani cha kumwambia kijana wako leo mbele ya mashabiki zake wakiwa wanamsikiliza.
Nampenda tu, nampenda na awe na heshima, apende watu wote, rika zote. Naona tabia zake asibadilishe, hata kama atakuwa vipi, awe hivyo hivyo kama mimi mama yake ninapomwambia.
Yes, so huyu alikuwa ni mama yake na Prince Dully Sykes. Tumepiga naye story leo kwenye Cha Kijani na ametusia na mastori kibao, na hii ni kwa mara ya kwanza, hujawahi kumsikia popote pale.
Yeah.
Mama yake na Dully Sykes ameongea kwenye media.
Na ni kweli mimi mama yangu nashangaa kwanza hapendagi media mamangu.
Hii ni kwa mara ya kwanza. Kabisa.
Okay.
Hapendi kabisa media. Baba yangu ndo alikuwa na hivyo vitu.
Kabisa.
Yaani mmempataje kwanza, mmempataje namba?
This is the switch.
This is the switch, bro.
You're rocking the best right here, man.
Sio rahisi kuwa show namba 1 ya burudani kwa vijana.
Mmempata, how did you get my mom?
It is the switch.
Haikuwa rahisi though.
Kwanza yani haikuwa rahisi kabisa kabisa. Kwanza nakwambia mtu ambaye alikuwa anamwachia aongee kwenye media ni baba yako. Lakini yeye kamwe.
Wewe ulimpataje mamangu?
Ah, hutaki kujua.
This is the switch.
This is the switch, bro.
Yeah.
Hiyo bwana Dully hata
Ukishaingia kwenye hii show.
Ah, see, mpaka nimemeza kitu.
Dully, ni hata mimi nishapitiwa na mazamko. Yaani hii show yani ninabadilika badilika. Nishapitiwa hapa na Bimdanga alipigiwa. Kwa hiyo just don't get it twisted.
Mmenishangaza, mmenistua. Mimi mamangu nikasema huyu ni mama gani sasa?
Kwanza ibidi ajitambulishe kwanza jina ndio ungechanganyikiwa vizuri sana, kwa tutamuua Dully, hebu tutoe kwanza tuache.
Naona kadi ukasimama Dully was like ah.
Nimeshangaa mimi mamangu hapendagi media.
Kabisa.
Wala hapendi kujiwa.
Na haijawa rahisi hivyo.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.